Jambo ndugu msikilizaji, furaha yangu kubwa ni kuona unakuwa ukisikiliza makala Maoni Yako, makala yanayoandaliwa nalo shirika la Benevolencija na inazungumzia amani na maridhiano kati ya jamii na utatuaji wa mizozo katika ukanda wa nchi za maziwa makuu, tukitaja upande wa magharibi mwa Rwanda, Burundi na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki iliyopita tulizungumza kuhusu mkutano ulioendeshwa Pamuresa, Kivu Kusini, nao shirika Search for Common Ground ambayo iliweza kukusanya vikundi 70 vyenye silaha na kutia saini makubaliano ya amani. Tulishangaa sana kuona kwamba vikundi vingine mbalimbali vyenye kumiliki silaha zilikataa makubaliano haya. Kinachoshangaza ni kwamba katika wiki hii vikundi viwili vipya vyenye silaha viliweza kuundwa huko Kivu Kaskazini na Kusini. Kwa hiyo tunajiuliza swali, mikataba hii ya amani ambayo ilikuwa ngumu kujadili na kupata ina umuhimu na uhalali wowote? Kwa siku ya leo mada yetu ni kutokuheshimu mkataba wa amani uliosainiwa na makundi ya kivita Pamuresa.
Baada ya mikutano fulani kuhusu amani, silaha zinaendelea kuundwa katika Kivu ya Kusini na Kaskazini. Kama tulivyojulishwa na vyombo vya habari, vikundi vipya vyenye kumiliki silaha vinaundwa katika majimbo mawili. Kundi nyipya lenye kumiliki silaha ambalo linaitwa Coalition des Mouvements pour le Changement CMC ambalo limeundwa katika eneo la Rutshuru jimboni Kivu ya Kaskazini. Kulingana na habari tuliyonayo, wapiganaji hawa hutoa ushuru kwa wakaaji wa eneo hilo na pia kwa wasafiri.
Na kwa bahati mbaya hali ni hiyo hiyo huko Kivu Kusini, ambapo kundi jipya lenye silaha linaloitwa Jamhuri ya Kongo limeundwa katika kundi cha Irhambi Katana eneo la Kabare. Kikundi hiki kinasumbua wakaaji kando kando ya mbuga la wanyama ya Kahuzi-Biega, kama vile kajulisha shirika la raia. Hawa wanasumbua pia raia wanaojielekeza shambani.
Vikundi hivyo vyote vyenye kumiliki silaha viliundwa baada ya kufanyika kwa mkutano ya vikundi vyenye kumiliki silaha yaliyofanyika Pamuresa na ambavyo vilisababisha kusainiwa kwa mkataba nazo vikundi vyenye silaha vya kuweka silaha chini mwezi wa Disemba ama mwezi wa 12 tarehe 23 mwaka wa 2020 ili kufikilia makubaliano ya amani. Hali hii ambayo shirika la raia pa Uvira na pia makabila mbalimbali ziliweza kupinga. Huko jimboni Kivu ya Kaskazini, shirika la raia pia linajulisha kuwepo karibu na mji wa Kiwanja kwa kundi lenye kumiliki silaha na ambalo linatisha usalama eneo hilo.
Katika kipindi chetu cha leo tutajaribu kuelewa kwa nini kusainiwa kwa mikataba hizo na makubaliano hakujaleta amani yoyote iliyokuwa ikingojewa kwa muda mrefu. Ni nini kinachosababishwa kuundwa kwa vikundi vipya vyenye silaha siku chache kabla ya vikundi vyenye silaha kurudi nyuma? Je, watu wanafikiria nini juu ya mikutano hizo zinazoendeshwa kwa kutafuta usalama mashariki mwa DRC?
Mpendwa msikilizaji, alafu tutajiswali, wakaaji pia wana jukumu kubwa la kufanya ili amani irudi mjini. Namna gani kupata suluhisho kwa shida hiyo inayohusu usalama mdogo ikiwa wakaaji wanashirikishwa? Kipi kifanyike ili kwamba watu wakubali na kuheshimia makubaliano mbalimbali? Wakaaji waendelea kujiswali ikiwa kuna kitu fulani ambayo kinapelekea makundi hizo kutopata suluhisho kuhusu swali ya kuwepo kwa vikundi hivyo. Maswali haya na mengineyo yatazungumziwa.
Walikwa wetu ni Gaston Bilali, kiongozi wa chama UNLC, Umoja wa Kimataifa kwa Ukombozi wa Kongo; Thomas Dakin Mwiti, kiongozi makamu na msemaji wa shirika la raia Force Vive huko Kivu Kaskazini. Pia tutampokea Andre Biadunia, mratibu wa shirika nyipya la raia huko Uvira, Kivu Kusini. Didier Bitaki, expert katika mambo ya usalama. Tutakuwa vilevile na Josaphat Musambia Mbusi, yeye ni expert pia mtafiti katika mambo ya usalama.
Mpendwa msikilizaji, ikiwa una maoni, maswali au pendekezo, usisite kutuandikia kupitia namba yetu ya simu 09 75 48 42 42, 09 75 48 42 42. Waweza vile vile kutupata kupitia ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Colette Salima toka mjini Bukavu na Migilen Kavira toka mjini Goma, tunawaalika kama kawaida kujiunga nasi katika makala haya.
Kama nilivyosema hapo juu, siku chache kisha kumalizika kwa mkutano wa vikundi vyenye silaha ulioendeshwa Pamuresa katika eneo la Kabare ili kutafuta amani, hali inaendelea kuonekana kuwa mbaya zaidi. Vikundi vipya vyenye silaha vinazaliwa katika sehemu za jimbo hilo. Pia mapigano kati ya vikundi vyenye kumiliki silaha na FARDC yanaendelea. Kesi tunayo ni ya mapigano mawili ambayo yameripotiwa kati ya vikundi vyenye silaha, moja katika sekta ya Tanganyika na lingine huko Kagogo karibu na Runingu, masaa machache baada ya ahadi hizi kutolewa. Jumuiya za kiraia na jamii tofauti za Uvira zinatoa wito kwa FARDC kupambana na wahalifu hawa na kuwanyang'anya silaha. Kwa nini basi bado kuna mabishano na mapigano kati ya vikundi vyenye silaha siku chache tu kabla ya kutiwa saini kwa ahadi za vikundi vyenye silaha zilizofanyika Pamuresa? Tumesikia kwamba kundi la Umoja wa Kimataifa kwa Ukombozi wa Kongo alikushiriki hata kidogo katika mkutano ulioendeshwa Pamuresa. Kwa nini alikushiriki? Gaston Bilali, kiongozi wa chama hiki, anazungumza naye Thompson Unji, mwandishi wetu pande ya huko Fizi.
Mkutano wa Muresa, sisi kama chama cha UNFC hatuwezi kamwe kukaa meza moja na watu ambao wanazidi kuumiza na kuua na kupora mali za Wakongomani kila kukicha. Yaani hatuwezi tukakaa meza moja na adui wa Kongo. Kama sisi hayo makubaliano tumeshindwa kuyakubali ni kwa sababu ya kwanza, sisi tumeshika silaha kwa sababu ya ukombozi wa nchi. Sisi hatujashika silaha kwa sababu ya njaa au ukosefu wa pesa. Sisi tuna njaa ya ukombozi wa nchi, na sisi hatuna njaa ya pesa, tuna njaa ya ukombozi wa nchi. Na sio tu chama cha UNFC ambacho kimesusia wala ambacho kimekataa makubaliano hayo, hata chama cha CNPSC nacho kimekataa makubaliano, mikataba hiyo. Hawakuyajua na hawayatambui kwa kuwa wanajua nini ambacho wanachokifanya.
Sababu gani makundi yanazidi kuongezeka katika mkoa wa Kivu Kusini kila uchao? Hawa wengine wameenda porini, wamekuwa majenero, wamekuwa makanali. Sababu ni nini hasa?
Sababu kila kundi inayo sababu yake ya wao kwenda porini. Kuna wale ambao wameathirika kwa kuwa nchi inaenda pabaya, na wameona na wameamua kwamba watachukua silaha kwa sababu ya kutetea raia ya Kongo na kutoa Kongo kwenye shimo. Na kuna wale wengine ambao wameenda porini kwa sababu ya maslahi yao binafsi, kwa sababu ili wapate mialiko kama mialiko kwenda Muresa kwenye makubaliano fulani fulani, kwa kuwa wanajua wakiitwa watapata nafasi ya kupata kitu kimoja. Hivyo vikundi na ndivyo tofauti.
Gaston Bilali, munazani nini kifanyike kwa kupata usalama? Matarajio yenu kwa serikali ili muwe na lugha moja ni yapi?
Matarajio yetu ya serikali ni kusema kwamba adui kwanza anapaswa kuondoka. Hicho ni cha kwanza, kwa kuwa sisi hususan Rwanda ameingiza mikono yote na miguu na kichwa kwenye siasa ya Kongo na kwenye jeshi la Kongo.
Ijapokuwa wakaaji wengi walitarajia matokeo mazuri ya mkutano huo baada ya kutia saini kwa ahadi hizi, wengi bado wana wasiwasi na wana maoni sawasawa na vikundi vyenye silaha ambavyo vinaamini kuwa kutiwa saini kwa makubaliano haya ni haba au maskarade, kama vile shirika la raia Pauvira ambalo linapinga mikataba hizi. Kama vile Andre Byadunia, mratibu wa shirika nyipya la raia huko Pauvira, anafikiria kuwa ahadi hizo haziheshimiwi sababu wakaaji hawashirikishwe katika mikutano hizo. Pia viongozi ambao wanakuwa wakiunda vikundi hivyo hawashiriki mikutano hizo, wengi wanaakilishwa na wanamemba zao.
Bo, mikutano haiko mibaya, lakini maoni ya raia leo ni kusema kwamba inakuwa ni mikutano ya biashara kwa sababu haifiki chochote kile. Unakumbuka Desemba mwaka jana kulikuwa mazungumzo hapo Muresa na hii ya jana tena hapa, matokeo ni yale yale, hakuna chochote ambacho kinatoka ndani. Na wanapomaliza mikutano wanasaini sasa hivi, na jioni unasikia wanaanza mapambano huko juu. Ni kusema kwamba raia haitegemei chochote tena katika mikutano, kwa sababu wafanya siasa wanakuwa na memize mwa ile madialogue yabo mais aussi kuma groupe arme habako bana baruhusu bafike ku niveau ya kukubali kuheshimia matokeo ambao wamefanya. Ndio maana raia iko napenda serikali ifanye kazi yake, ni kupiga ile magrupu arme tu.
Ni sababu gani hasa raia wanatupilia makubaliano hayo ya amani?
Raia na iko na raison ya kuitupilia paske hivyo ndio ba victime ba kwanza, ba raia ndio biko wanakufa. Unasikia watu wanasema tunaenda kwa mazungumzo, panda ile moma ya mazungumzo kuko akalmi, lakini muda kidogo tena unaposikia wanarudia wanasema hatutaitika, vile vitakuwa vikuu tupigane. Na labda ile magrupu arme inaweza kuwa na volonté ya kusema acha tuache vita, lakini wale ambao wanakuwa bale ba tireur de ficelle Wanakuwa nyuma kusema kwamba haitakubaliana. Loro population inaona kwamba mazungumzo ni ya kupoteza muda tu, ni wakati ya kupatia wale waasi kutafuta pesa, kutafuta masasi na kutafuta bunduki, ndio inakuwa tatizo, lakini watu kabisa confiance hakuna tena.
Je, raia ina jukumu la kufanya hili kwamba amani hiyo iwe ya kweli? Na kama ndivyo, namna gani anashirikishwa katika vikao hivyo kuhusu amani?
Raia hashirikishwi kwa sababu kwa kushirikisha watu hapa yafaa kukamata wale ambao wanahusika kabisa kabisa, yaani ile magroupe arme iko na batu yabo, kila groupe arme iko na watu yake, na quelque part population haishirikishwi. Juu ya nini? Wakati wanaenda kuzungumuza, unakutana ba notable bako sélectionné suivant ma tendance yabo côté ya magroupe arme, lakini wale ambao wanakuwa neutre, ambao wanakuleta wanaanza leta suluhisho hawako associé. Ndio maana population inapendaka banaita magroupe arme, banaita usi bale ba neutre benye habaegemei upande wowote wa kundi yoyote ile ya jeshi ambayo inaweza kuleta fujo, na parce que population saa hii hakuna vraiment aspiration ingine, ni amani tu. Alors population iko na besoin iwe nashirikishwa mara kwa mara, na wakati nashirikishwa waone kama watafikia yale makubaliano, na kama makubaliano yanafikishwa raia ipate amani, njo susi.
Na jukumu la raia ni gani ili kwamba amani hiyo iwe ya ukweli?
Ndiyo jukumu la raia ni kusema tuendelee kudénoncer, parce que raia leo iko déterminée que vita iwezi tena kuanzia Uvira wala Fizi wala fasi ingine. Vita ende baende kuanzia mavita yao kule Kinshasa, tunachoka na vita hapa. Leo jukumu ya raia ni kudénoncer, kuambia serikali pale kuna watu wabaya muwakamate.
Kwa upande wako, je, wanakubali maoni ya raia wa kawaida ambaye ni muhanga wa mizozo hizo?
Unajua kama hii mavita iko nafanyika ni ya maintérêts. Loro raia wa kawaida kama mimi ni amani, nipate amani, nilime, nifuge, nifanye biashara na familia yangu ende kuishi. Lakini wale ambao wanatafuta maintérêts hapo mwa ile vitu hawawezi kukubali ile vita ishe. Ndio maana unakutana mara mingi même si tunaweza kufanya chochote kile kama raia wa kawaida hawatusikii kwa sababu sauti yetu ni ndogo sana. Ndio maana unakutanaka mara mingi société civile inainuka kwa niaba ya raia ambao hawana chochote cha kusema, parce tunakuwa na watu ambao wako na besoin ya kujiexprimer mais hawana nafasi ya kuisemea. Alors société civile inarécupérer nafasi ya kujiexprimer à leur place.
Na kama raia ingeshirikishwa, ingechangia nini ama ingependekeza nini ili kwamba amani hiyo iwe ya?
Ni kupiga ile magroupe arme, hakuna solution mbili. Kupiga tu ile magroupe arme parce que kama hazipigwi yataendelea vile vile tu na kutapata solution.
Josephat Musambia Mbusi, unakuwa mtaalamu wa usalama pia mtafiti. Tunakuwa na wewe mjini Bukavu. Kwa nini kusainiwa kwa ahadi hizi na makubaliano hayajawahi kusababisha amani iliyokuwa ikingojewa kwa muda mrefu?
Mimi nafikiri ya kwamba usalama itakuja, suluhisho inapasha kuwa hapana, haitatarajia tu ngambo moja, inapasha kuwa suluhisho inakamata ngambo nyingi, kwani shida ziko nyingi sana zinatuma usalama mdogo huko na hapa ku mashariki ya Kongo na mingine yetu ingine yenye wanaona armed group wanakuwa hapo wanadhibiti ama wanasema kama wao wanakinga jamaa zao, wanakinga community zao, lakini nimeona kumekuwa hii mkusanyiko ya Muresa sasa ni ya pili imeisha, kumekuwa na ya kwanza. Lakini ya kwanza ningependelea kushukuru kwanza wale watu wamekamata ile bidii ya kusema kusalisha wale watu, kwani mimi nilikuwa nasema tangu kila siku kumekuwa ile wanaita conference ya Goma, nyuma ya ile hakukukua ingine. Alafu kama walikamata wakati ya kusema tuwakusanyishe tena tusikie nini wao wanakuwaka wanalomba, wanasema sisi tunapenda hivi ili tutie masilaha yetu chini. Kuna ingine conflict nyingi sana, unaona wapi wanatia mizozo yenye inatoka wakati mwami anakufa, mtoto wake atafuatilia hiyo mizozo. Saa moja ma group za arme nao wanawaleta mwiyo mizozo, kuna makaa mingi sana.
Sasa kwa nini baada tu ya kuendesha mazungumzo ya Muresa, akisha tu makubaliano, kumekuwa makundi zingine ambazo ziweza kuzalika? Nini ndio itafasiria mambo hayo?
Kuna mambo mbili yenye nimeona na yenye na mimi nasema kila siku, inabidi kuna ngambo moya wenye wame organize hiyo nani kikundi ya Muresa ya kwanza na ya pili, wame invite wakubwa wa armed group wamoja na wengine hawakukua, wametuma Ni kama watu wa kuwawakilisha. Nimeona pia kama kuna wengine wangependelea hiyo mambo ifanyike huko kwao na wao huko ndani. Ni kama kuna watu wamekuja ku represent wao wale wakundi wa chief wa makundi za kushika silaha, ni kama ma groups armés, na kama hawarudia kwenda kama kupana hiyo restitution, yani vitu walisema. Na saa moja wamesema wengine wamekuja hapa hawakupata mandate ya kuwa represent. Alafu mimi ngambo yangu naona kama iko ni issue, ni question ya ma intérêt. Wala wakukuja wanafikiri wenzao wamepata vitu nyingi sana, wafikiri wale watapata vitu vingine, lakini eske Muresa imemaliza shida ya watu wamekuwa nayo?
Vipingamizi gani ambayo yanaonekana katika makubaliano na majadiliano ambayo inakuwa ikichukuliwa mara kwa mara na makundi zenye kushikilia silaha, kwa kuwa matokeo mabaya yanaweza kuonekana siku hizi?
Le faiblesse kama vipingamizi, kuna ngambo ya government hawapendi kusikia nia wao wale wakundi wa silaha. Unajua, wakati wamesaini hiyo document, kumekuwa kundi mbili wamesoma pia declaration yao, na nimewahi kusikia declaration yao kuko wanatia kipengele kimoja kusema wao wanaitika demobilization nyuma mewa integrate kwanza jeshi ama polisi. Ngambo ya pili government na jeshi na wenye niliona pale wao wanaiwa tu hawa vijana wanawa oblige mutoke, kila mtu ataingia, kama tutakuintegrate mujeshi wala mupolisi utakuja kibinafsi, hapana kundi ya silaha. Lakini sasa wale wamekuja, eske wanayua nia ya kila combatant wa armed group muhiyo mamingine, ni kama Sud Sud Kuvira, ni kama Washabunda, ni kama Wakale, lakini munaba oblige bote batoke. Ule mwenye iko na miaka 40 wala 45 haiko mu critère ya kuingia mu armée, mais mnamwambia sasa yatoke, na yeye ndio chef, intérêt yake iko wapi?
Kipi kinapaswa kufanyika kati ya viongozi, kati ya ma NGO na pia watetezi wa haki ya amani ili kuweza kutekeleza makubaliano hayo ya amani iliyosainiwa?
Sasa hivi wamesaini. Ya muhimu ni kuyua kama wajeshi haiko kabisa kitu ya kusema kwa makini. Wajeshi sijue kama wanaweza wakaitika respecte hiyo vitu, sema tutabakia sasa na ma groupes armés, sisi tuko tunafaa commission mixed sisi na wao twende tunakinga, sijue. Ya pili hapa sasa hivi kumambo kitu moja ni kama gouvernement itarespecte msemo wake, kama banazania kugérer problème ya usalama ya est ya Kongo ni groupes armés tu, watajipoteza. Inabidi waangalie ingine mizozo yenye iko kama ni dimension mwa systémique. Kuna mizozo yenye inaweza tuma population inajimobiliser na créer ile mimi nakwambia pratique sécuritaire, banafanya hata local defense jua kujibia kwa hiyo mzozo. Ya tatu, ngambo ya magroups armés wao kwa wao, ninafanya utafiti kuhusu socialization ya security practice. Ni kama watu wanasema au plateau kuna makabila sasa hawa ni wakamata mabunduki tangu zamani.
Mpendwa msikilizaji, acha tujielekeze jimboni Kivu ya Kaskazini ambako mnamo mwaka wa 2008 mkutano juu ya amani na maendeleo uliwakutanisha wapiganaji wote wa Kivu ya Kaskazini na Kusini.
Sasa namna gani society ya huko mangambo, society yo ni kama structure ina socialize combatant members wa community na violence.
Makubaliano na ahadi zilikuwa na lengo ya kurejesha amani. Miaka kadhaa baadaye hali ni hivyo hivyo katika sehemu hiyo ya nchi ya DRC. Vikundi vyenye kumiliki silaha vinaundwa na kuleta tatizo kila wakati na kufanya maisha kuwa magumu zaidi kwa raia. Kesi ya hivi karibuni ni kikundi chenye silaha kinachoitwa MCM, kwa urefu Coalition des Mouvements pour le Changement du Congo, ambacho kiliundwa katika eneo la Rutshuru inayokuwa wiki 3 na ambayo msingi wake au baze iko kwenye kilomita 3 na muji wa Kiwanja. Kwa upande wake Thomas Dake Mwiti, kiongozi makamu na msemaji wa shirika la raia Force Vive huko jimboni Kivu Kaskazini, na mikutano hii na vikundi vyenye kumiliki silaha haliwezi kutatua swala hili la ukosefu wa usalama mashariki mwa DRC. Kwake yeye ni serikali ndiyo inaweza kumaliza swali hili. Dake anapendekeza marekebisho katika jeshi ili wakaaji wawe na matumaini kwa jeshi lao na pamoja wanaweza kushika wanamgambo.
Niko parmi watu wenye waliinfluence Conférence de Goma ambamo watu walizungumza na magroupes armés na zote zilifika, lakini wakati wa kusaini ile mkataba yenye ilileta kasheshe mpaka ikaleta M23, ile procédure ya kusigner ile mkataba ilikuwa biaisée. Kwa nini kusigner na CNDP accord à part na kusigner na magroupes armés zingine accord à part? Kwa nini?
Ile upendeleo tukiuliza tu wakuu viongozi wa ile muda ya ile wakati, kwa nini kulikuwaka distinction? Donc balionyeshaka kama CNDP njo groupe armé spécial na bengine ni magroupe za armé za butoto. Nabo wakasema okay, hivi mnatafuta kutuonyesha kama groupe zetu ni za butoto, tutabaonyesha. Wakarudia kupori. Ile ni mwanzo. Wakati wamemaliza kusinye zile maaccords, wakapita kuma étape ya formation ya armée, kukakuwa intégration, brassage, mixage, na kwa mwisho na magroupe za armée zikaendelea na FARDC Armée Nationale nayo ikakufa kwa sababu mkaingizwa viozo chachu,
Lakini Bwana Thomas d'Aquin Muti, tuseme hizo mikataba mbalimbali sababu gani hazifikii kuleta amani?
kwa sababu benye balizisinye hawakuyua balisinye juu ya kitu gani. Si mimi nakuambia juu ya engagement za Nairobi. Ukiuliza serikali ya Kongo leo, sababu gani mulisinye engagement? Naïveté, complicité, on ne sait pas. Ninafikiri ya kwamba yenyeko ya muhimu ni kusema Wakongomani tuwe macho.
Bwana Thomas d'Aquin, tuseme société civile inareprésente population. Kwa maoni yako, nawaza raia wanawaza nini kuhusu hiyo vikao mbalimbali, hiyo vikao vya hapa na kule, ili kusema ni amani ambayo inakuwa ikitafutika katika partie est ya RDC?
Population ya Nord Kivu iko na besoin ya amani, usalama na maendeleo yatakuya sawa yenye iko na sukumwa hivi. Kama unarejesha amani hapo, ule mwenye iko na ujisha makala yake atavivre en paix. Mkongomani anataka ile peke yake aingie na kutoka bila kusumbuliwa, point barre. Lakini hii vingine mikutano abana besoin ya ile yote, rudisha amani.
Raia peut-être samwe nawaza ke hiyo mikutano niyo italeta amani.
Hapana, mwa ile mikutano hamuna amani. Au contraire, mwa ile mikutano munatoka kurenforcer bale bakuzorotesha amani. Le cas de 2008 est éloquent, kwa sababu ingelikuwaka ile 2008 haikufanyikaka, leo kama magroupe za armées zilishaisha. Mwenye iko na force yote ya Kongo ni serikali, na hii ndiyo ngojeo la raia.
Unawaza ya kwamba raia inakuwa na kazi ya kucheza katika kurudi wa amani mu est ya RDC?
Ndiyo population iko na role kubwa ya kujue, kwa sababu kama wanajeshi wanaingia mu opération, le problème est que confiance ya population kwa jeshi inapunguka, na wakati confiance inapunguka, jeshi ikienda kufront haitafaulu, kwa sababu mwenye anapashwa kuongoza jeshi kusema adui iko hivi, anajipanga hivi, ni raia. Lakini kama raia anaweza kujipanga kwa upande wa entre guillemets adui, amani haitarejea. Ndiyo maana ni lazima kuangalia ndani ya jeshi wale ambao wanaacha jeshi halilete confiance ku population ni wakina nani, na kujengwe jeshi jipya.
Katika kipindi hiki tunampokea pia Bwana Didier Bitaki, mtaalam katika mambo ya usalama. Didier Bitaki, vikundi vyenye silaha vilikusanyika Pamuresa huko Kivu Kusini wakati wa mafungo au retraite ambayo yalisababisha kutiwa saini kwa ahadi, lakini siku chache baadaye vikundi vipya vyenye silaha vilizaliwa na vyenyeji waliweza kupoteza tumaini. Miaka michache iliyopita jimbo la Kivu Kaskazini pia ulikuwa na mkutano wa aina kama na hii. Hapo pia matokeo hayakukuwa mazuri. Kwa maoni yako, kwa nini kusainiwa kwa ahadi na makubaliano mbalimbali wakati haujaleta amani iliyokuwa ikingojewa kwa muda mrefu?
Kama unavyojua, mikataba mingi imesainiwa, watu wamekaa wanazungumza, lakini utekelezaji wa mikataba hiyo huwa unaleta shida, kwa sababu upande mwingine serikali ni kama haitaki kuleta usalama. Inaonekana kama serikali haitaki amani, kwa sababu ukiangalia vikundi vyote vya waasi vimekubali kwamba ni lazima waweke silaha chini, lakini kuweka silaha chini kwao ni lazima waingizwe jeshini, ndio wanataka tena, wana ranka ambazo wanahitaji serikali iwape. Hiyo ndio chanzo cha vitu hivyo kushindikana, na hiyo ndio shida ambayo serikali sasa kwa sasa inayo, kwa sababu ukiangalia vikundi vya kijeshi vinadhibiti maeneo makubwa makubwa misituni na vinaongoza, wakati ambapo wanawatoa eti waingizwe kwa maisha ya kiraia, yaani wapite kwa DDR, wakati ambapo malengo yao yalikuwa kwamba waingizwe kwenye jeshi na wao wakuwe wanajeshi. Hiyo Pelekea kwamba vikundi hivyo sasa, wakati serikali inawaambia nyinyi hamtaingizwa jeshini, bali mtapita kwenye DDR alafu mgeuke raia, inaleta shida.
Sijui wewe kama vile expert unaweza kutuambia ni nini ndio inaweza kujustifie kukua kwa vikundi vipya vyenye kumiliki silaha siku chache tu kisha kusainiwa kwa mkataba kama huo wa Bukavu ambao uliweza kuwaunga wakuu viongozi wa mavikundi vyenye kumiliki silaha na serikali.
Sasa wakati unaona kwamba kunakuwa mkataba fulani umesainiwa, wamoja wanahisi kwamba pengine kuna faida fulani ambayo watu watapata na ni fursa ya wao kupewa ranka, na wengine wasiokuwa na kazi labda watapata maisha bora. Hiyo ndio inapelekea kwamba vikundi vio vinaundwa kila siku kukicha, kwa sababu serikali pia imeshindwa kudhibiti usalama huko, na mahali kote ambako kunakuwa hakuna jeshi la serikali, hakuna polisi na hakuna lolote. Kwa sababu watu vijana wetu wasiokuwa na kazi, wao wanatumia sasa fursa hiyo kwa kuunda vikundi vya kijeshi ili kwamba wao pia watoe mkono kwa serikali kumuahidi, kumuomba awachukue pia ili wapate kazi na maisha yao yaboreke. Mimi nahisi kwamba suluhisho kwa swali hili ni kwamba serikali lazima itumie mbinu zote ili kuhakikisha vijana wapewe kazi, watumike, wafanye kazi, alafu hiyo itapelekea kwamba watu watoke, watoe akili hiyo ya kuunda vikundi vya kijeshi. Mkataba uliosainiwa Bukavu ni kama mikataba mingine iliyotangulia hapo mbeleni. Mkataba huo hautabadilisha kitu. Shida ambayo inapatikana kwa mazungumzo hayo ndio hii. Wakati wanafika kwenye mazungumzo, wao wanakuja na maslahi, wanakuja na madai kwamba wapewe ranka kwenye jeshi, waingizwe kwenye jeshi, wapewe ranka na wao waongoze pia jeshi kama wengine ambao waliingizwa hapo mbeleni. Sasa unakuta kwamba upande mwingine serikali haitaki hivyo.
Je, hauzani kama ni kukosea haki na sheria kwa watu ambao wanaweza kuwa walipata maafa za vikundi hivyo vinavyomiliki silaha ikiwa wataweza kuingizwa jeshini? Kwa sasa serikali inakuwa yenye kusema ya kuwa inabidi wao wasiingie jeshini ila warudi kiraia na wengine waweze kujibu kwenye makorti za sheria.
Wale waliotenda makosa lazima waadhibiwe kufuatana na sheria, lakini hiyo haijasababisha kwamba kuingizwa jeshini kwao ndio kutafanya kwamba sheria isiwafuatilie watu wale. Hapana, sheria inahukumu kila mtu yeyote kulingana na makosa yake. Lakini sasa serikali ndio ina shida kwa sababu imewazoesha watu mambo kama hayo. Fulani akichukua silaha atapewa ranka, atapewa pesa, atapewa sijui kazi. Na ndio maana mimi upande wangu nahisi kwamba ni lazima kuwe mazungumzo kamili ya haki ambayo itamaliza uhasama baina ya raia na viongozi wa serikali.
Mpendwa msikilizaji, kabla ya kumaliza makala hii, Josaphat, amenakumbusha kwamba wewe unakuwa mtaalamu katika mambo ya usalama. Unapendekeza mikakati gani ili ahadi hizi na makubaliano yawe na faida kwa watu wote?
Ili warejeshe amani huku. Amani ni kusema kama wanabakia tu kusema mambo ya armed group ndio natuma amani hayupo, mimi nafikiri kwamba watajipoteza. Armed group iko shida moja, namna gani kuwa change mbili tatu. Ya kwanza process ya disarmament, demobilization na reintegration yenye iko ya mupya. Ya pili reintegration yenye iko ya kweli, ni hiyo wanaita DDR communautaire. Inabidi kumrudisha combattant mu société, na kumrudisha mu society iko vitu nyingi sana. Na ya tatu sikusema kama wale wote huko wako watakatifu, kuna wenye walifanya makosa, na kama iko avéré kuangalia gisi ya kuanza process ya kujaji, inabidi government itie projet kubwa ya désarmement communautaire. Bunduki zile kubwa kubwa na ndogo, ino unasikia arme ya petit calibre zinajala.
Kuhitimisha, Didier Bitaki, ni mikakati gani au strateji gani unaweza kupendekeza ili ahadi hizi na makubaliano yawe na faida kwa watu wote?
Kitu ambacho kinachoweza kumaliza shida hiyo ni kwamba serikali iwasikilize. Baada ya kuwasikiliza mahitaji yao wanayohitaji, basi ikiwa hiyo ndio inaweza ikaleta amani, basi wapewe hiyo wanahitaji, alafu baadaye raia wapumzike. Ni lazima serikali ionyeshe sura yake, ionyeshe nguvu zake na itekeleze mikataba kwa ajili ya raia, sio kwa ajili ya viongozi.
wa kijeshi ama ya makundi ya jeshi. Kama serikali ikajisimamia tena awe yenyewe inadhibiti, nahisi kwamba mambo haya hayawezi yakatokea. Lakini mahali pale serikali imeshindwa, ndio inapelekea kwamba vikundi vya waasi alafu vichukue nafasi ya serikali na kuanza kusumbua raia.
Mpendwa msikilizaji, hadi hapo sina la ziada katika makala haya. Tunafikia mwisho kabisa wa makala yetu Maoni Yako, awamu yake ya 33. Tulizungumzia leo kuhusu kutokuheshimu mkataba wa amani uliosainiwa na makundi ya kivita Pamuresa. Swali kubwa ikiwa namna gani wewe kama mkaaji unaichukua. Kama vile muliweza kufuata maoni ya walikwa wetu, ni wakati sasa kwa wakuu viongozi kuchunguza na kuchukua hatua kubwa kuhusu vikundi hivyo ili kufikiria amani mnamo siku zijazo, sababu macho na masikio ya wakaaji ni kwao. Cha ziada sina, msikilizaji wangu. Unaweza tu kufuata kipindi hiki mara tena kunako mtandao yetu ya Facebook Maoni Yako. Tunakushukuru kwa muda wako na karibu mara nyingine. Kwa